Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Na kwa swala la yeye kupotea ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anahitajika kujisalimisha katika kituo cha polisi.
Umesikia technique hizo?
Sasa hivi wababe ni wengi nje wakiamini kwamba 50,000 ni hela ndogo sana.
Mhm.
50,000 tu nitamnyosha tu ya muda mrefu, lakini
Yaani hicho kipengele kinaitwa manyanyaso ya kijinsia, kinaitwa manyanyaso ya kifamilia.
hatuwezi kuelezea sana kwa sababu sio kilichonileta.
Okay.
Mi nadhani niwasaidie kitu kimoja katika hii interview.
Eh.
Maana naona wote mnahangaika.
Ah, tama kuhangaika.
Wala tuhangaiki, sisi tuna ball tu.
Mimi naona wote mnahangaika, ningewasaidia tu kwenye interview.
Ah.
Mimi kitu ambacho naweza nikawasaidia ni kwamba
Yeah.
kilichonileta hapa kikubwa zaidi ni kuambia wananchi kwamba kuna kazi zinazokuja.
Mm. Mhm. Sawa, sasa hizo umeona hizo kazi zako za eh.
Unajua kwa sababu gani nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu hatuwezi tukapoteza muda.
Mm.
Hatupotezi muda, usihofu.
Mimi naupoteza muda.
Yaani kuhusu kupoteza muda sisi hapa.
Mimi ndo napoteza muda. Mimi naombeni niongee kitu kimoja. Siwezi nikapoteza muda kuongea kitu ambacho nilishakiongelea kupitia mtandao wangu wa Instagram.
Mbona sisi
Nani anabaki na Alia?
Mama anabaki na Alia.
Akienda mahakamani tunafanyaje?
Nani akienda mahakamani?
No, like you can file for child custody.
Hey, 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 my friend, mtoto ni wa mama until miaka 14. Don't you know that?
Ah.
You can.
Don't you know that?
Naona meneja anajiongelesha.
Don't you know that?
meneja tunamtaki
Achana na manager, achana na manager. Wewe ni mwanamke, unataka kuniambia hujui hicho kitu?
No, I'm just saying kwa sababu there's so much.
Unaniaibisha.
No, sio kwa ubaya Ruby. Mtu anaweza kuwa anamtaka.
Unaniaibisha.
sijui unanielewa. Zile kipindi kile zilitokana na nini? Ni kweli ulikuwa unatumia michongo au kipindi kile ulikuwa una stress zako ndio kawa mpaka watu ngoja wewe, sisi tunarudisha tu.
Hatuwezi kurudisha mwaka nyuma.
Nilishasema.
Wewe auongei na yule demu, unaongea na mama Alia.
Hebu tuweke wewe cha vile vitu ulikuwa unatumia.
Si vitu gani we baba ambao hujielewi?
Walivyokuwa wanasema
Kwanza ni wivu wa kimapenzi ndo ambao umefanya ameichezea shilingi.
Okay.
Hiyo moja.
shilingi.
Mwisho aliniambiaga tu, Ruby, hebu nenda katafute, siwezi nikaongea mengi, lakini aliwahi tu kuniambia nenda katafute movie ya Destiny's Child.
Calypso ataelewa. Mm.
Ukiangalia utaielewa
Unaweza kuta hajaona.
Mhm.
vitu vingi sana.
Aha.
Nakumbuka niliporudi nyumbani nilimuomba mwenzangu, ya wanisaidia kuniwekea kwenye flash movie ya Destiny's Child.
Kusa huyo.
Ilimpita huku ikatoka huku ikatoka kule.
Hey.
Kwa nini haijawekwa?
Kwa hiyo hukuiangalia.
End of the day sikupata time ya kuiangalia. Na kwa sababu mimi sio mtu ambaye naweza nikaenda sehemu huku kuniwekea movie na namuomba yeye anisaidie kufanya hivyo.
Mbona Kusa anapewa lawama nyingi?
Mm.
Kusadi movie.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Karibu tena kwa mara nyingine, karibu ujisikie uko nyumbani. Kama ambavyo unafahamu, weekend iliyopita ilikuwa ina mambo mengi sana ambayo yalitokea. Kuna mengine yalikuwa ya kuchekesha, mengine yalikuwa ya kuhudhunisha. Ukifuatia tukio la mdogo wetu Anna Dhambi ambaye aliweza kupoteza wazazi wake na wadogo zake watatu, liliingia pia na liliweza kumake headline katika weekend iliyopita. Lakini mbali na hayo, suala la Ruby pamoja na Kusa, Baba Alia na Mama Alia, liliweza kutrendi sana. Na hii ni baada ya Ruby kuweza kuandika waraka fulani hivi mrefu kweli kweli na kusema kwamba Kusa alikuwa akimpiga, Kusa alikuwa akimnyanyasa, sijui nini na nini, akaelezea vitu vingi sana. Na ilifikia wakati mpaka tukapata taarifa wametupiwa vitu nje na mwenye nyumba wao. Na yote ni yote wameachana. Kwa mujibu wa Ruby akasema kwamba kuanzia leo mimi niko huru, nimeamua kuwa mwenyewe, sijui nini na nini. Akazungumza vitu vingi sana pale kwenye ile posti yake. Kila mtu alikuwa anamuonea huruma Ruby kwamba Ruby pole, ndo mitihani ya dunia mdogo wangu, ndo ndoa zilivyo. Kwa sababu Ruby anasema yeye alikuwa na Kusa, lakini pia ndo alikuwa akimpush Kusa, na ni vitu ambavyo vilikuwa vikisemekana muda mrefu sana. Sasa mambo yamekuwa mengi sana. Wanasema kila msema peke huonekana mshindi. Tunatamani sana tupate kusikia Kusa anasema nini, ila kwa upande wake amekuwa kimya. Hata watu wakimpigia simu tufanye interview, amekuwa ni mtu ambaye hawezi kukubali kwa sasa hivi, ila ana wimbo wake unaitwa Hujanikomoa. Tunaweza tukasema kwamba ni dedication song kwenda kwa Ruby moja kwa moja. Ameamua kumjibu, kumuonyesha kwamba labda unafanya yote haya umenidhalilisha, lakini hujanikomoa. Sawa, hatuwezi kujua, au labda ameamua tu kutoa, lakini moja kwa moja ni wimbo ambao unaonekana umempiga dongo Ruby. Sasa bwana, jana Ruby alifanya interview, sehemu pekee ambayo watu tulikuwa tunatarajia kuona Ruby akifunguka vitu vingi sana, tuweze kujua ilikuwaje Kusa akasema anatembea na Diamond Platnumz, ilikuwaje ikasemekana anatembea na Juma Jux, yani vitu vyote tukawa tunatamani kujua na kuvisikia pia. Lakini Kwa mujibu wa mashabiki na mujibu wa wafuatiliaji wa ile interview, wanasema wamekuwa disappointed sana baada ya kutaraji kupata walichokitaka na imekuwa tofauti sana. Na lawama nyingi sana zimeenda kwa Ruby. Watu wanasema kumbe ni kweli Ruby ana kiburi, kumbe ni kweli Ruby ana jeuri, yani Ruby ana kila kitu ambacho watu wamekuwa kikizungumza sana. Nakumbuka baada ya Ruby kuweza kuelezea ile mitihani yake iliyomkumba, kuna baadhi ya watu ambao walijitokeza na wakasema tuweze kumchangia Ruby, kwa yoyote ambaye atakuwa na chochote kile, labda Ruby atoe namba waweze kuwa wanamtumia michango ili apate pa kukaa na mtoto. Lakini tukafahamishwa kwamba kumbe hata kipindi vile vitu vinatupwa nje, tayari Ruby alikuwa ameshaondoka katika ile sehemu alipokuwa akiishi, alikuwa amekimbilia kwa rafiki yake kwa sababu Kusa alikuwa akimpiga sana na mtoto hakuwa naye Dar es Salaam. Mtoto yupo Tanga kwa Kusa, hata mama yake Ruby anaishi Tanga sababu Ruby ni Msambaa. Sasa watu wakasema tumchangie kabla hata hajajulikana kwamba mtoto yuko wapi na Ruby hahitaji michango. Watu wakasema sisi hatuwezi kujitokeza, wengine wakasema hatuwezi kumchangia Ruby pesa yoyote ile kwa sababu Ruby ana jeuri sana, Ruby ana kiburi sana. Unamchangia pesa ya nini? Ni mtu ambaye haishi na watu vizuri, anajisikia, anajiona. Watu wakawa wanasema mambo mengi sana. Sasa jana bwana akaenda kufanya interview kwenye kipindi cha Block 89 cha Wasafi FM. Watu walivyoona ile bango kubwa Ruby atakuwa na interview pale, walitega masikio kujua nini atakisema Ruby, tujue kinagaubaga imekuwaje. Lakini Ruby amewa disappoint sana kwa watu wanasema yani kama vile amewaangusha mashabiki zake ambao walihitaji kujua na wale watu ambao walikuwa wakimuonea huruma. Kumbuka alipofika katika interview, kama ambavyo unajua stories za hapa na pale, na watangazaji wakaanza sasa kumuuliza maswali. Ingawa lawama zingine pia zimepelekwa kwa watangazaji, watu wanasema watangazaji pia hawakuwa makini. Umeona watangazaji ambao walikuwa wakipandiliana sana, wakiuliza vitu ambavyo watu hawataki kuvijua, unajua. Na hata kama walivyokuwa Ruby akitaka kuwashinda, walishindwa kumcontrol wao. Wao kama watangazaji walistahili kumcontrol Ruby. Sasa nakumbuka miongoni mwa vitu ambavyo aliulizwa Ruby kwa interview ambayo nimeitazama ni kuhusiana na swala la yeye na Kusa. Akaeleza vipi, kwa sababu kuna siku aliposti anamtafuta Kusa, Kusa amepotea, na stories zilizopo mtaani kipindi Ruby anamtafuta Kusa, Ruby alikuwa amemweka Kusa ndani wiki nzima, kwa mujibu wa Gigi alivyosema, kama unakumbuka interview ya Gigy Money. Kwa alivyoulizwa vile akasema no, mimi sikuwa nimemweka Kusa ndani hiyo wiki nzima, na kipindi namtafuta alikuwa amenijeruhi, alikuwa amenipiga, ameniumiza mkono, nimeumia kweli kweli. Kwa hiyo tulikuwa tunamtafuta ili aweze kwenda polisi na mambo mengine yaendelee. Wakamuuliza vipi alipatikana? Akasema ni kweli alipatikana, na baada ya kupatikana wakaenda polisi, hatimaye wakaenda mahakamani na ikatoka fine ya shilingi 50,000 au kifungo cha miezi 6. Shilingi 50,000 Kusa kama amelipa na kesi kaa imeisha. Na ndio maana kumbe hata katika ile posti yake ambayo aliposti kuiomba serikali iweze kuangalia hizi sheria ambazo zimekuwa zikiwekwa, na kwamba mwanaume anaweza kumpiga mwanamke alafu kifungo cha sheria kinasema atatoa faini au kifungo cha miezi 6 kwa mujibu wa Ruby. Kwa hiyo akasema kwamba inakuwa ni kama vile ni ndogo sana. Mwanaume anaweza kumpiga mwanamke au akamfanyia vitimbi vyovyote vile, lakini anajua kwamba tukienda kisheria ninaweza nika afford shilingi 50,000 ni ndogo. Kwa hiyo kwa mujibu wa Ruby akanasema vile. Kwa akasema yeye kwa upande wake imemuaffect kuona kwamba mtu amemuumiza kiasi kikubwa alafu anatozwa shilingi 50,000. Kwa hiyo watu wakahoji, je, ulitamani apewe kifungo cha maisha au ulikuwa nini? Kwa hiyo hakutaka kusema sana, akasema tu yeye anamuombea heri Kusa kwa sababu ni mzazi mwenzake na ni baba wa mtoto wake. Sasa kuna swali ambalo Calypso alimuuliza akiwa kama mtangazaji pale Wasafi FM, akamwambia vipi mtoto analelewa na nani? Akasema mtoto analelewa na mama. Akasema ikitokea Kusa akaenda mahakamani, anahitaji amlee mtoto wake, kwa sababu tunajua wewe ni msanii, una mambo mengi, leo hii utakuwa huku, utakuwa huku, itakuwaje? I say Ruby alimkaripia yule dada mpaka hata swali lilishindwa kujibika vizuri. Kwenda wewe, sijui nini wewe hujui my friend, mtoto anakaa na mama miaka 18 na baba miaka 18 sijui nini. Akamkaripia, utulivu ukakosekana, usikivu kawa hamna. Sasa hiyo ni kitu ambayo watu wameweza kuimark na kusema kwamba Ruby ni kweli kumbe hana nidhamu, alistahili amjibu vizuri, amjibu namna ambavyo watu wanataka kujua, kwa sababu pale hata watu wachache kuona kwamba sasa tunaelewa nini Ruby, sisi tumekuja uzungumze, oh sijui nini na nini, akamfokea kweli kweli. Hiyo ikapita. Akaja akauliza swali lingine kwamba Alienda na meneja wake jana kwenye interview kwamba meneja wake kama meneja kukaa, yani kwenda kufanya kazi na Ruby na ile status ambayo yuko nayo mtaani kwamba Ruby ana kiburi na nini, yeye alipokuwa akisikia zile story na baada ya kuwa karibu na Ruby ni kitu gani ambacho amekiona na tofauti na kile ambacho walikuwa wanakisema mtaani. Sasa meneja kabla hajajibu lile swali, Ruby alishamjibu Jonijo, kwa hiyo unataka aseme kiburi, wewe sijui unataka nini? Watu kasema sasa dada mbona anakuwa hivi? Sisi tumekuja, amekuja tumtazame, tujue haya aliyokuwa anamfanyia Kusa ni ya kweli. Wakamuuliza kitu akasema, unajua nyinyi mmekosea kufanya interview. Sasa ngojeni niwaambie. Da, mpaka Jonijo akamwambia basi tufundishe kufanya interview. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimeonekana si vizuri. Watu wanasema Ruby aache jeuri, aache kiburi ili aweze kufika mbali, kwa sababu ni kweli Ruby anajua kuimba, anafanya mziki mzuri, lakini swali linakuja, kwa nini amekuwa na tabia hiyo? Kwa hiyo hii ni baadhi ya vitu ambavyo vilionekana jana pale, lakini pia watu wakatupa lawama kwa watangazaji pia, hawakuwa labda wamejiandaa, hawakuwa wametulia. Sijui hii inakuwaje, lakini kwa alivyokuwa anajibu Ruby, hata kama ukiwa mtangazaji kuna muda unaweza inabidi umwache tu kwanza mtu amalize hasira zake, si ndio? Umwache amalize kile anachokifanya alafu utakuja uendelee. Sababu kuna muda mwingine unakuwa unamuinterview mtu, yeye sasa anakuwa juu hata ya wewe. Basi na kusema kwamba labda wewe sijui uko vipi, lakini anakufanya yani inabidi sasa umwache aongee, unajua. Kwa hiyo kuna upande mwingine watu wakasema msilaumu sana watangazaji walikuwa pale ndani, tuangalie hii dharau ya Ruby ambayo imeonekana iko hapo. Sasa sijui kwa upande wako wewe unaliona lipi kati yake, kwa sababu utakuwa umetazama vizuri interview hiyo ambayo imefanya Ruby na Wasafi. Unaweza ukacomment hapa ukatuambia kwa upande wako hili swala la Ruby kuwa na kiburi au kuwa na jeuri ambavyo watu wamekuwa wakisema unaionaje? Lakini kama ambavyo alijibu, alisema yeye kurudiana na Kusa haitowezekana. Kwa hiyo rasmi Ruby amethibitisha yeye na Kusa hawatorudiana katika maisha yao, ila anamuombea tu walee mtoto vizuri, kwa sababu kulea mtoto si lazima muwe mpo katika mahusiano, mko pamoja, yani mnaishi nyumba moja. Mnaweza mkawa mnaishi sehemu tofauti na mkalea mtoto vizuri tu, na akawa anampenda baba anampenda na mama. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikisema pia, yeye anaomba wamlee mtoto wao vizuri, lakini hahitaji malumbano. Na akasema hataki kumsemea vibaya sana mzazi mwenzake kwa sababu ameshakuwa mzazi mwenzake. Swali linakuja, hutaki kumsemea vibaya, kwa nini ulikuja kuandika ule waraka kusema kwamba oh, alikuwa anakupiga, alikuwa anakunyanyasa? Si hapo umeshamdhalilisha tayari? Kwa hiyo watu wamekuwa wakihoji hivyo, kila mtu amekuwa akizungumza lake. Lakini yote ni yote, kila msema peke huonekana mshindi. Tusubiri upande wa Kusa tuone atasemaje, alafu ndo tutakuja tuache zile lawama ambazo tumekuwa moja kwa moja tukizipeleka kwa Kusa na kumlaumu kwamba alikuwa akimnyanyasa Ruby. Kusa endapo atazungumza kitu tunaweza tukapata kitu. Nakumbuka interview ambayo alifanya Gigy Money, alisema kwamba Ruby amepigwa kutokana na jeuri yake na kiburi chake. Akasema mwanaume hawezi kukurupuka kuja kukupiga tu, kutakuwa kuna kitu umemfanyia. Kwa hiyo hatujui ni nini ambacho Ruby alimfanyia Kusa mpaka akampiga. Na Gigi anasema kwamba kuna siku Ruby alimpiga Kusa studio, wamejaa wanaume. Unaona, kitendo ambacho sio kizuri. Lakini pia hata kuna swali aliulizwa jana pale kuhusiana na yeye na Mheshimiwa Jokate wamekuwa na ukaribu sana baada ya hivi vitu kutokea, au katika karia yake amekuwa akimshauri nini. Akasema kuna siku Mheshimiwa Jokate alimshauri akatazame movie fulani, ile movie inaweza kumsaidia katika maisha yake. Ruby alipokuja nyumbani anasema yeye si mtu wa kwenda vibanda umiza au kwenda sehemu kwenda kuchomesha movie. Kwa hiyo akafika akampa flash Kusa, akamtuma akamchomeshie movie. Ni namna gani ambavyo watu wameipokea tofauti na kusema ni kweli kumbe Ruby anadharau. Yaani wewe unamtuma mwanaume. Sawa, unaweza kumtuma mwanaume, lakini yani wewe huwezi kwenda sehemu lakini yeye aende. Kwa hiyo muonekana ni kwamba mpaka kufikia mitihani hii na wakumba, Ruby alikuwa anahitaji kujiweka juu sana kwa sababu yeye ameshakuwa star tayari, ameshajulikana na Kusa bado hajawa na jina kiasi hicho. Kwa hiyo Ruby alikuwa akimkandamiza Kusa ili kwa sababu yeye ameshakuwa juu kiasi hicho, kwa mujibu wa comment ambazo zilikuwa zinaonekana jana katika ile interview na watu ambao wamekuwa wamecomment. Hebu niambie kwa upande wako unalionaje hili? Lakini tunatamani sana tupate upande wa Kusa, na kama Kusa unatufuatilia tunakuomba kubalia interview zetu ili tuweze kuzungumza, tuone hili jambo linaendaje au linakaaje, kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja anasema kwa upande wake. Kwa hiyo tusubiri upande wa Kusa utakuwaje. Mambo ni mengi, ndio vile tu Waswahili wanasema muda hautoshi. Ni kweli mambo ni mengi, muda hautoshi. Wacha tuone mambo yatakuwaje, lakini hatari na nusu, hatari fire. Watu wanasema hivyo, hatari fire. Tutajua mengi. Nakumbuka kuna interview moja alifanya Soudy Brown na sehemu ambapo alikuwa anaishi Ruby na Kusa. Majirani waliongea vitu vingi sana, wakasema Ruby anajeuri, Ruby amehama kwenye ile nyumba anadaiwa kodi, Ruby alikuwa asalimii watu, Ruby alikuwa anawajibu kunya, Ruby anadaiwa pampers, sijui pampers, sijui pedi kwenye duka ambalo alikuwa anaishi kule.
Sehemu ambayo alikuwa anaishi, na wanasema kama ingekuwa ni Uswahilini wangekuwa wameshamtoa katika vyombo vya habari. Ni vile tu wanaheshima na walikuwa wanamuheshimu. Umeona eh? Kwa hiyo walichukia sana kwa kile kitendo ambacho alikifanya Ruby, wakasema kwamba tunamuomba aje arudishe pesa ya mama mwenye nyumba wake, aje amlipe, tunamuomba aje amlipe na mwenye duka kwa sababu pesa ya Mchaga haidhurumiwi. Wakawa wamesema hivyo. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana na lawama zote zinapelekwa kwa Ruby. Lakini endapo watu wakitaka wamuulize maswali aweze kujibu, amekuwa anawakaripia na kushindwa kujibu vizuri. Sasa unaweza ukadropisha comment yako ukatuambia kwa upande wako. Asante kwa kuendelea kuwa na sisi. Mimi naitwa Fatma. Karibu kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Kwa ambaye bado hujasubscribe, hebu bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.